Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi kizuri hiki, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ndugu yangu, katika nyakati hizi za mwisho ambazo tumekuwa tukizungumza sana kwa habari njema za ufalme wa Mungu, leo nataka niongee na watu wote na Wakristo wote na wasio wa Kristo. Kumwamini Mungu na kumwamini Yesu Kristo hakukufanyi tu uende mbinguni, hakutoshi kukufanya uende mbinguni na kuurithi ufalme wa Mungu. Yaani wewe kumwamini Yesu Kristo na kumwamini Mungu hakutoshi kukufanya wewe uingie mbinguni. Sikiza nikwambie, unaweza kuwa unamwamini Yesu na unamwamini Mungu lakini humtii. Unaweza kuwa unamwamini Yesu na unamwamini Mungu lakini hauna utii na humtii, kwa sababu hata shetani, hata mashetani na majini na mapepo wanamwamini Mungu, wanaamini Mungu, wanamwamini Mungu na wanaogopa na wanatetemeka. Kwa hiyo wewe kumwamini kwako Mungu na kumwamini Yesu hakutoshi bado kama hauna utii. Uaminifu na wako kwa Mungu na uaminifu wako kwa Yesu lazima uambatane pia na utii. Huwezi ukasema unamwamini Mungu au unamwamini Yesu Kristo na ukiwa humtii. Sawa, unamwamini, unaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini bado unazini, maanake hapo humtii, lakini bado huna upendo, bado unatukana. Hiyo itakufanya usiurithi ufalme wa Mungu, licha ya kwamba ulikuwa unamwamini Yesu. Yesu Kristo alizungumza akawaambia wanafunzi wake kwamba wengi katika siku hiyo watakuja na kuniambia, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Yesu atasema kwamba ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, maana sikuwajua. Unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu na unafanya ishara na miujiza, lakini humtii Mungu. Hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu kama haumtii Mungu. Na hiyo ishara na miujiza unayoifanya, Mungu anaifanya kwa ajili ya heshima jina lake tu. Ndio maana Yesu anasema kwamba sikuwajua. Hakukanusha Yesu kwamba hamkufanya kwa jina langu, ila Yesu alichokisema sikuwajua. Kwa hiyo unaweza ukalitumia jina la Yesu na likaleta matokeo, lakini jina lako likakosekana kwenye kitabu cha uzima, ni kwa sababu tu ulikosa utii. Ndugu zangu, Sauli kwenye Biblia aliupoteza ufalme wa Mungu au alipoteza ufalme wa Mungu kwa sababu ya kukosa utii. Nabii Samueli anamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu, utii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao wanamwamini Mungu, wanamwamini Yesu, lakini hawamtii, hawafanyi mapenzi yake. Hicho kilimfanya Sauli akapoteza ufalme kwa sababu ya kukosa utii, akapoteza ufalme. Kwa hiyo sasa kuna watu wanahisi wamemwamini Mungu, ni kweli mmemwamini na mmemwamini Yesu, lakini hamuna utii. Kwa hiyo huo utii na ukosefu wa utii unaweza kukukosti na ukakugharimu ukaukosa ufalme wa Mungu. Sipo hapa kuwahukumu, ila niko hapa kuwakumbusha kwamba kumwamini Mungu na kumwamini Yesu hakutoshi kama haumtii wewe unayemwamini. Unaweza kawa unamwamini baba yako na mama yako, wote tunawaamini ni kwamba ni wazazi wetu, lakini kuna sehemu hauwatii. Unamwamini Mungu na mwamini Yesu, lakini haumtii. Katika nyakati hizi za mwisho, neno la Mungu linasema katika Timotheo kwamba Roho anena waziwazi ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kiburi. Maanake mtu mwenye kiburi amekosa utii. Kwa unapokosa utii, maana yake unakwenda kinyume na huyo Mungu, ndio maana umekosa kitu kinachoitwa utii. Kwa hiyo nakuja kukuambia kwamba kumwamini Mungu pekee hakutoshi kukupeleka wewe mbinguni. Kumwamini Yesu Kristo hakutoshi kukupeleka wewe mbinguni kama hauna utii kwa huyo Mungu unayemwamini, kama hauna utii kwa huyo Yesu unayemwamini. Lazima muamini Yesu na uendelee kumtii na umtii. Sasa unamwaminije Mungu hafu bado haumtii? Kwa hiyo sasa nakukumbusha wewe unayenisikiliza kwamba kumwamini Mungu ni jambo la maana, pia kumtii Mungu ni jambo bora zaidi. Mtii Mungu, mwamini Mungu, kwa sababu unapomtii Mungu unayaishi mapenzi yote ya Mungu anayokuagiza. Kwa hiyo sasa waangalie tusije tukakosa mbingu kwa kuzani tumemwamini Mungu inatosha, halafu tukiwa hatumtii, hatulitii neno lake. Yesu alisema kwamba mtu mwenye akili ni yule aliyejenga nyumba yake, ni yule anayelisikiliza neno lake, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mtu mwenye akili ni yule anayesikiliza neno la Mungu. Na Yesu akasema hivi, nimemfananisha na mtu anayejenga nyumba yake juu yenye mwamba. Hata upepo na dhoruba itakapokuja, hiyo nyumba haitaanguka. Asikilizaye maneno yangu amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa sasa kumwamini Mungu huku ukiwa haumtii ni sawa sana wewe umejenga nyumba yako juu ya mchanga. Lakini mtu anayemwamini Mungu na kumtii Mungu ni yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ndio maana Yesu akasema anayesikiliza maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Asiyesikiliza maneno ya Yesu Kristo na kuyatii ni mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hiyo dhoruba ikija lazima aanguke na anguko lake itakuwa ni kubwa sana. Ndio maana nimesema hivi, mwamini Mungu hakutoshi bila ya kumtii, lazima umtii Mungu. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu ili mjue kwamba kumwamini Mungu na kumtii Mungu ni jambo bora zaidi. Kumtii Mungu ni bora zaidi. Lazima muamini Mungu na umtii Mungu. Hivyo vitu viwili vyote vinaenda kwa pamoja. Usipomwamini Mungu kamtii Mungu pia nao ni shida. Lazima muamini Mungu, mtii Mungu. Ukimwamini Mungu na ukiwa haumtii, hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Muamini Mungu na umtii pia. Muamini Mungu na umtii pia, hiyo ni nzuri zaidi. Basi nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu, katika nyakati hizi za mwisho tuwe makini, tumtii sana Mungu na tulitii neno lake. Basi Bwana Yesu Kristo awabariki nyote. Amen.